Tulikutana kwa bahati, tukapendana kwa dhati, tukaweka na ahadi kwamba daima tusitengane. Nikishapata kazi nimpeleke kwa wazazi na kwa ndugu baadhi, yani tudeti kisha tuoane. Kiukweli nilimzimia. Aliitwa princess, but for her love nilimtreat kama malkia. Kwenye maakuli alikuwa ni bonge la mpishi. Nikakubali kulishwa visipopikwa cause kipendacho roho hula nyama mbichi. Aliahidi kunisubiri. Yaani kwa kipindi chote ambacho nimejipoteza, so nijitafute ili nijipate na yeye atanivumilia. Lakini muda ni mali. Tena mali iliyokosa mmiliki. Sisi wawili tulipendana, lakini muda ulitusaliti. Siku alinipigia simu akiwa ni mwingi wa huzuni na sauti iliyobebwa na sorry kidogo, sijalikalili vizuri. Siku alinipigia simu akiwa ni mwingi wa huzuni na sauti iliyobebwa na kilio. Nikamuuliza shida ni nini? Nikamuuliza una shida gani, mbona walia? Au kuna kitu kibaya umeambiwa nimekufanyia? Akaniambia hapana, ila hivi sasa nipo kwenye gari naelekea kwa bibi Tanga kwa maandalizi ya ndoa, kuna mtu kanitolea mahali. Sikuwa shule ila nilifunzwa somo kwamba hata fundi saa na ikadiria majira, lakini kuna wakati muda unamtupa mkono. So I was shocked and my hands were shaking. Inside my body I can hear the sound of my heart broken. It's hard to believe that our love is done, because 8.1 billion people and I lose the best one. Asanteni.